Unaamka unashangaa demu anagonga mlango anakuja geto, unakataa kumfungulia. Unamfungulia mlango. Kwa hiyo sisi tunafurahi demu wetu kuja geto.
Pengine itakuwa ni ngumu kiasi gani kuweza kumfunga Simba tarehe 29 na tarehe 3?
Mimi ukiniambia mechi ya Simba na Yanga inakuwa ngumu, mimi siamini hiyo. Au mimi ukiniambia mechi ya Simba dabi, Simba ikutana na Yanga, mimi siamini hilo.
Wewe unaamini lipi?
Mimi Tanzania naamini dabi ya Tanzania ishapita juzi.
Juzi.
Ya.
Ile zidi ya Azam.
Ukitaka kuona mpira mzuri, ukitaka kuona mpira wa mashindano, kaangalie Yanga na Azam.
Wana Yanga mmekuwa mkijiamini sana.
Tunajiamini kwa sababu Simba tushamfunga mara 7.5.
Mara 7.5.
Simba sisi tumemfunga mara 7.5. Kwa hiyo sisi kwanza Yanga hakuna mechi nyepesi kama akikutanaga na Simba.
Hapa juzi mmeita Guantanamo Bay mkakosa kumfunga hapa.
She wangu, na ndio maana sisi tulitaka tuende kukutana nao pale pale Zanzibar. Si walipata suluhu Zanzibar? Kwa hiyo tulitaka kwenda kuwauliza pale pale Zanzibar, mlipataje kwenye uwanja huu suluhu? Kwa hiyo wataenda kutuambia Jumatano walipataje suluhu. Wakitaka watatoa, hawataki watatoa.
Bana, wana Simba wakiwa wapo kwenye malalamiko, wakiwa wanasema kwamba bana Young Africans kwenye picha hawatuwezi, ila kwenye jambo la kunyunyiza bana ndo wanapotuweza. Hii imekaaje Nassoro?
Ukisema swala la kunyunyiza, kwani dabi iliyopita Simba na Yanga nani kapigwa faini? Unashindwa kunijibu kwa sababu timu yako. Naiongelea timu yako unashindwa kunijibu. Si ushaelewa? Swala la kunyunyiza wao ndio wanaongoza. Mechi iliyopita Simba na Yanga nani kapita geti sio sahihi? Si wao?
Wao wenyewe.
Sisi tunakubali siku zote pichi ndio inaongea. Sisi tunakubali quality ya timu yetu. Sisi tunaenda kumuuliza swali. Alipata suluhu Pacome Zouzoua Pedo, Messi wa Afrika hakuwepo. Hii mechi Pedo Pacome Zouzoua, hii mechi atakuwepo. Kamwambieni Shomari Kapombe kabla mechi haijaanza ameze panado.
Bana, jana tumeona benchi la ufundi ya Dar es Salaam Young Africans likiwa pale jukwani likitikisa vichwa baada ya kufungwa goli la pili. Hii imekaaje Nassoro? Mbona kama haijakaa sawa?
Umeshangaa Yanga kutikisa kichwa, maana wana Yanga walichukia. Kwa maana benchi la ufundi lilichukia. Kwa nini wewe kwenda kushangaa mechi ya Yanga na Azam goli la pili kocha wa Simba alishangilia? Mbona kuuliza hivi?
Kocha Simba alishangilia tena.
Au kamera haijamulika mpaka anatabasamu anafurahi, kafurahishwa na goli. Kwa hiyo benchi la ufundi la Yanga haliwezi kumshangilia mpinzani. Ndio kanuni ya mpira. Ukimwona mwalimu wako anashangilia timu pinzani, kwa hiyo kaiona timu pinzani ni bora kuliko timu yako wewe. Kwa maana kocha wa Simba kaiona Yanga bora kuliko Simba. Sasa mwambie kama alikuwa anacheka au anajichekesha, ataenda kucheka vizuri uwanjani wa Amani.
Wakati mechi inaanza ya Simba tunaona kikosi ambacho kilianza performance yake ilikuwa ndogo, ila uhitaji wa kocha akaingiza wachezaji ambao wamekuja kuleta impact. Huoni kwamba uhitaji mkubwa wa Simba kuelekea finali ya Muungano Cup?
Kwa hiyo maana mahitaji kubwa, yani Simba alipata tabu hawafu.
Yaani pengine ana uhitaji Kipindi cha kwanza.
kabla ya mechi. Kipindi cha kwanza ndo alicheza chini ya kiwango.
Kutokana na
Kipindi cha pili kaja kucheza juu ya kiwango.
Anamtaka sana Na Mlandege.
Kacheza na nani? Na Mlandege. Ndio kwa hiyo Simba kaenda kuonesha uwezo kucheza na Mlandege.
Alionyesha uwezo wakati anacheza na wewe Guantanamo.
Wali nchi bwana. Nchi bwana kuna shida sana upande wa mpira. Mlandege ndio Simba mnaenda kujisifia au ndio Simba anakuja kuleta bato baada ya kumfunga Mlandege goli 3? Yaani Yanga mnaifananisha na Mlandege? Yaani nyinyi mnaota huku mnatembea.
Simba. Pengine tuseme Selemani Mwalimu anatoa shamba darasa kwa mabeki wa Yanga kuelekea hiyo tarehe 29.
Selemani Mwalimu ndio Fuadi Garasa ndani ya ligi haijawahi kutokea kwa wachezaji wazawa. Kwa wachezaji wazawa, mtu aliocheza namba 9 waliopita wote mpaka waliokuwepo, hakuna mchezaji Garasa kama Selemani Mwalimu.
Hatuja kusikia unasema.
Kwa wachezaji wazawa waliopita kwenye vilabu vya Simba na Yanga wanaocheza namba 9, hakuna mchezaji Garasa kama Selemani Mwalimu. Selemani Mwalimu ligi tokea ianze kakosa mechi 3. Kweli si kweli? Alizofungiwa. Mechi zote kacheza na goli ngapi?
Goli 6.
Utasema kuna forward?
Hakuna forward pale Simba wamepigwa.
Hakuna, hauwezi ukaenda na forward eti nafasi 100 anapata moja au nyinyi mnashangilia. Akiwa Simba anakuwa bora kwa sababu Simba hawana bora kama Selemani Mwalimu. Hila ndani ya Yanga Selemani Mwalimu hata ambao wakai.
Kwa atakuwa anakaa wapi Mwalimu?
Nakwambia tena Selemani Mwalimu ndani ya Yanga hata ambao wakai anakaa jukwani. Si angalia namba za maforward wa Yanga, maana mimi siongei bila namba. Prince Dube na Selemani Mwalimu. Selemani Mwalimu kacheza mechi nyingi kuliko Prince Dube, kweli si kweli? Ana goli ngapi Dube?
Mabao 8.
8. Mwalimu ana ngapi?
6.
Forward bora nani?
Forward bora unajua wewe na Solo.
Tunakuja kwa Depu, maana ndo na mbadala wa Dube. Ndio maana kwambia yule anakaa juu jukwaa kwenye mbao ya Yanga kai. Depu kaja dirisha dogo. Kacheza mechi 4.
Mabao 6.
Ana goli 6. Mechi zingine zote hizi kakosa. Mwalimu kaanza mwanzo wa ligi mpaka leo ana goli 6. Ndio maana akakwambia Simba anakuwa bora, Yanga anakaa juu ya jukwaa. Alafu kwa nini nyinyi wanahabari na waandishi na wachambuzi mnapenda kuwafananisha wachezaji wa Simba na Yanga?
Ndio timu ambazo zina level sawa.
Hakuna level sawa. Kwanza shika adabu yako.
Simba na Yanga ni
level sawa kwenye nini?
Watani wa jadi 36 35.
Level sawa maana yake level ya quality ya wachezaji. Kwa hiyo unaona wachezaji wa Simba na Yanga quality sawa?
Huo ni nafasi ya 11 12 viwango vya CAF. Kwa hiyo ni timu ambazo
Kwa hiyo quality unaangalia viwango au quality pitch inachezaje?
Sasa hivi viwango vinaletwa kutokana na pitch.
Nimekuambiaje twende kwenye quality ya wachezaji. Unaniambia sijui huyu 12 huyu wa 11. Ndio quality ya wachezaji? Hivyo mchezaji gani forward pale mbele wa Yanga unaenda kumfananisha na Simba? Nitajie pale mbele. Ile quality ya Yanga, Alani Okello, Prince Dube, Max Pia Nzengeli, Pacome Zouzoua, unaenda kumfananisha na mchezaji gani wa Simba? Kwa sababu hao wachezaji wanne ukiwachanganyisha ndio goli za Simba zote walizoshinda msimu huu.
Kweli bana Nasoro.
Simba ana goli ngapi?
Ana goli kama 32 sikosei.
Ana goli 32. Au hujui kama Simba ana goli 32?
Ana goli 32.
Dube ana goli ngapi?
Goli 8.
Goli 8.
Yeah.
Pacome Zouzoua ana goli ngapi?
Ana goli 6 7.
7. Ukichanganyisha na ngapi?
15.
Sasa mbona unaanza kucheka?
Hazifiki.
Nani Depo ana ngapi?
6.
Max ana ngapi? 6 jumlisha.
Haifiki 32.
Ngapi?
20 na ngapi?
20.
15 6 21 6 tena 27.
27. Ana goli 27. Simba ana goli ngapi? 32. Anatoa alizofungwa Simba.
Bwana Nasoro, tumemwona Allan Okello Starboy. Amekuwa moja kati ya watu wachezaji ambao wamekuwa headline, vichwa vya habari, akizungumziwa kila baada ya siku. Kiwango chake kuwa bora na kusemekana kuwa ni mlinzi wa Aziz Ki Stefan.
Kwanza mimi namshukuru Mwenyezi Mungu kumleta Allan Okello kwenye ardhi ya Tanzania. Kaja kutoa somo kwa wachezaji wengine waliokuja, pasi za mwisho zinapigwaje?
Pasi za mwisho zinapigwaje?
Ya.
Pasi elekezi.
Kaangalie pasi anazopiga Allan Okello, alafu kaangalie je, namba 10 yako inapiga pasi kama Allan Okello? Kama apigi pasi kama Allan Okello, mwambie aende darasani akamsome Allan Okello anapigaje pasi. She wangu ndo binadamu pekee aliokuja ndani ya ardhi ya Tanzania kutoka Uganda. Wachezaji wote waliopita kutoka Uganda kuja Tanzania, hakuna mchezaji yoyote aliyeweka rekodi ya Allan Okello mechi moja kupiga assist 5. Nitajie, na ukinitajia natembea uchi.
Mechi moja assist 5.
Tokea nchi ianze. Kama kuna mchezaji wa Kiganda alikuja ndani ya ardhi mechi moja kapiga assist 5, natembea uchi.
Mechi gani akapiga assist 5?
Mbeya City.
Piga assist 5 okay.
Kapiga assist 4 goli moja ngapi? Unacheka?
Bwana. Nasoro, Yanga imekuwa moja kati ya timu ambayo inakiwasha kinoma noma. Kuelekea tarehe 29 pale Unguja, tukitoka hapo tunavuka maji, tunaelekea Meja Jenerali Isamuhyo. Ni moja kati ya tunaweza tukasema ni fainali mbili ambazo zinachezwa ndani ya wiki moja. Unaona Yanga ikienda kutoa ubingwa sambamba na kuchukua pointi 3?
Hiyo nyingine mimi sijui. Mimi sasa hivi najua Yanga na mechi ya Muungano na Simba tarehe 29. Kama kuna mechi nyingine mimi sitambui. Si ushanielewa?
Chakufahamu.
Sisi wana Yanga wote akili yetu ni tarehe 29 tunacheza na Simba. Sasa hizo sio tarehe ngapi, sio tarehe nini, sijui viwanja gani, si msitutajie. Muda huu havina nafasi kwetu.
Kweli.
Bana, wanasema pale kuna mlango mmoja tu wa kutokea huo huo wa kuingilia huo huo.
No comment.
No comment.
No comment.
Ah, bwana, mbona kama unaiogopa Simba ile?
Sisi Simba kama mke wetu, akiumwa tunalala naye, akiwa mzima tunalala naye. Simba sisi kama mke wetu, akiwa mzima tunalala naye, akiwa anaumwa tunalala naye. Kabla ya jana kushinda, kwa sababu unajua mashabiki wa Simba wanajitekenya wenyewe, wanacheka wenyewe. Kuna baadhi ya media hapa mlikuwa mnawahoji watu, walikuwa wanakuambia hawataki kukutana na Yanga, kweli si kweli?
Hawataki kukutana na Yanga au Simba.
Leo mmewahoji hapa wanakuambia wanafurahi kukutana na Yanga. Wewe unamuona shabiki ana akili timamu? Ndio maana nikakwambia shabiki wa Simba yupo tayari kuomba kifo kuliko kukutana na Yanga. Karudieni klipu zenu, mlikuwa mnawahoji. Walikuwa wanasema bora wajivunje kuliko kwenda kukutana na Yanga. Mwenyezi Mungu kabariki na malaika, tunaenda kukutana nao. Wataenda kutuambia walipataje sare ule uwanja.
Nassoro, maneno yako mbona kama haujapenda hivi Simba kwenda finali?
Sijapenda. Mimi ndio binadamu wa kwanza baada ya mechi kuisha tu ni Amani. Kaangalie waandishi wa habari wananihoji ndani ya nje ya picha uwanja Amani, nazungumza nini? Nazungumza Mlandege kama anaweza hata kujifunga nyewe wajifunge. Sisi tunawahitaji Simba kuliko timu yoyote. Hakuna shabiki wa Yanga anayeogopa Simba. She wangu baki tubaki. 7 na 6:30 unasema tuogope Simba? Sisi tunawaomba wasimamizi wa mashindano la kombe la Muungano, tunataka refa asimame pale kati Ahmed Ally. Pale kati kuna kuchezesha.
Refa Ahmed Ally bwana.
Kwa sababu hatutaki malalamiko mechi kisha. Tunataka kati asimame Ahmed Ally, kule asimame Kanjibai wao, huku asimame Mangungu.
Imeisha.
Ya, na bado watafungwa.
Bana, shukrani.
Sisi tumezamilia ubaya. She wangu unasema Simba walipata suluhu. Simba walipata suluhu, Messi Afrika alikuwepo?
Pacome Zouzoua.
Pedo Pacome Zouzoua wanapata suluhu alikuwepo? Hakuwepo. Sasa kawaambie wakapate suluhu kesho. Tarehe 29 waambie Pedo Pacome Zouzoua yupo akapate suluhu. Na waambie wamwambie Kapombe ameze panado kabla mechi ijaanza. Ameze panado kabla mechi ijaanza. Pedo hana majeruhi popote.
Zima sana.
Katikati mtalaka wa Haji Manara.
Yupi huyo?
Mtalaka wa Haji Manara. Kamwambie kati kuna mtu anaitwa Alani Okello.
Talaka wa Haji Manara ndo nani?
Kwani Haji Manara alimwacha nani?
Zailisa.
Kabla Zailisa nani wa mwisho? Twiga nani jina lake?
Twiga tena. Hebu tuambie ni nani huyo?
Zail, eh?
Si hatumfahamu bana.
Rushaina.
Ah, Rushaina.